Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti, sehemu pekee ambayo tutakupitisha katika kurasa za magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo. Kwa siku hii ya leo utakuwa nami Victor Ford Mwakabungu, lakini sitokuwa peke yangu, niko na mwenzangu Leila Mary.
Leila Mary. Yes.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Leo tumemwandalia nini mtazamaji wa Manara TV kwenye upande wa magazeti?
Leo tuna magazeti, tuna gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini sio hivyo tu, tuna gazeti la Uhuru ukweli daima, lakini tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mwanga wa Jamii. Kwa upande wangu nitaanza na gazeti Mwananchi Tanzania, ambapo habari kuu kwa siku hii ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni hakuna kubebana.
Yes.
Waziri Kairuki aonya vigogo wasijaribu kupenyeza ndugu na jamaa, na afichua meseji anazopokea kuombwa ajira, na pia aahidi haki kutendeka. Madai ya Gambo, kazi imeanza.
Yes. Nchi yoyote ambayo yenye maendeleo wamewekeza sana katika sekta ya elimu na afya. Na hizi ajira zinazozungumzwa hapo ni zile ajira ambazo zilitoka za sekta ya afya pamoja na elimu. Kwa hivyo nadhani waziri anaendelea kushika hiyo kamba na kutekeleza.
Sasa nadhani sasa hapa swala la connection kwenye swala la ajira ina maana linapotea.
Hamna connection hapo. Hapo hamna connection. Naona ndo ile milango yote na madirisha ya kupitisha connection, namjua fulani namjua fulani, imeshafungwa na mheshimiwa waziri.
Mtazamaji, gazeti Mwananchi limeandika ajira 21,200 ambazo ni idadi ya nafasi za ajira mpya zilizotangazwa na serikali kwenye sekta ya elimu na afya, huku sifa tatu zikihitajika kwa waombaji. Ni sifa gani hizo? Basi utazipata katika gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wa pili. Katika habari nyingine ni tanzia hii ni Nimrod Mkono afariki dunia.
Sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sisi Wakristo tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake li.
Jina lake. Kwa kweli hizi ni taarifa za kusikitisha, na huyu alikuwa ni mbunge wa wilayani Musoma kule mkoani Mara. Ya, hizi.
Lakini pia mtazamaji, katika nakala ya Mwananchi Tanzania habari picha ni ACT Wazalendo na polisi wakishindana. Kuna mtafaruku ulitokea siku ya jana.
Yes, jana jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna kikao cha ACT. Sasa wakati wanatoka kukatokea kidogo shika nikushike.
Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ni ripoti ya SAG hii ambayo imezua gumzo hapa, ACT Wazalendo na jeshi la polisi, mvutano ukatokea. Leila.
Yes, tumeona jinsi ilivyokuwa report ya CAG ilivyokuja na madudu. Kwa hivyo wao kama chama pinzani wako kwa ajili ya kuikosoa serikali. Inapokwenda kushoto wataikosoa, inapoenda sawa sawa basi wataipongeza.
Na mtazamaji, kwa undani wa taarifa hiyo basi jipatie nakala ya gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 5.
Kwa hivyo ndivyo hivyo. Na mtazamaji, gazeti lingine tulokuwa nalo asubuhi ya leo ni Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mwanga wa Jamii.
Yes. Hapa kuna habari inasema walimu 240 walivyonaswa wakifundishwa ushetani.
Nadhani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko makini. Inabidi tukubali kabisa kwamba wizara zinafanya kazi kwa uangalizi mkubwa. Sasa ni hatari kwa walimu hawa 240 kufundishwa
Kweli. Oh.
hizo mambo za ushetani. Ukiangalia hilo jambo limetokea huko Same, ambapo walimu walikuwa wanalishwa vitu ambavyo ni kinyume na utamaduni wetu, na unaambiwa kwa siku mwalimu alikuwa anaondoka na posho ya 100,000.
Kwa hivyo inawavutia zaidi kufanya vitu hivyo vya kishetani.
Sasa
Maanake
unakuta mwalimu huyu ambaye inabidi akutane na mwanafunzi, na mwalimu tunajua anaandaa taifa la kesho, leo hii analishwa ushetani ambao inabidi sasa hicho kitu, kwa sababu ni kitu ambacho anafundishwa aende akakiwasilisha darasani. Unaweza ukaangalia ni jamii gani ambayo tulikuwa tunaenda kuiandaa ya kizazi kijacho.
Tunashukuru kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inakuja na hili swala la kupinga mmomonyoko wa maadili, kwa sababu vitu kama hivi ni vitu vya kukaa sasa kuviweka vikae sawa, kwa sababu mwalimu anapokwenda wakimtengeneza mwalimu kuharibu jamii ni rahisi zaidi, kwa sababu Tunaamini watoto wanaenda, watoto wetu wanaenda shule, wanajifunza.
Kwa hiyo jamani, walimu kuweni makini, sio kila semina mnazifuatafuata. Ukiangalia posho kubwa unaenda kwenye semina. Tuangalie semina hizi ambazo zitakuwa zinatija katika taaluma za wanafunzi mashuleni.
Yes, sahihi kabisa.
Ndio.
Katika habari nyingine hapa tuna mswada kubadili sheria umri kuoa kuolewa waiva.
Mswada huu nadhani umeanza kuzungumzwa sana sana mwaka 2023. Kwako Leila, nadhani kwako binafsi huu ungetakiwa hata kuanza kuzungumzwa mwaka 2002 huko nyuma kabisa. Unaweza ukaona mtoto ambaye alikuwa kisheria lakini mwenye umri wa miaka 15, 14 alikuwa anaruhusiwa kuolewa iwapo wazazi wake wataridhia. Sasa mswada huu umeshaiva sasa hivi, serikali inataka ifanye mabadiliko bungeni. Nadhani
Kwa hiyo wapo watu ambao wanachukua upande wa kuolewa au kuoa katika umri mdogo na wapo ambao wanataka katika umri mkubwa zaidi.
We binafsi unatakaje?
Mi binafsi kwa kweli hapo ni inakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia zamani wakati watu wanaolewa katika umri mdogo ndo tulikuwa tunaambiwa kwamba wazee wetu mpaka wanazeeka pamoja. Lakini tizama sasa hivi watu wanaoana na kuolewa katika umri mkubwa, takwimu zinaonyesha kwamba ndoa zinavunjika sana. Kwa hivyo
Lakini pia sasa kwenye swala la umri,
itegemea labda na nyakati.
watu wa asasi mbalimbali wamejaribu kuangalia changamoto zile ambazo mtoto yule anakutana nazo. Kwanza ule umri inabidi awe shuleni, lakini pia katika umri huo huo mtoto huyo kuna vifo vingi sana ambavyo vinatokea vya mama na mtoto kwa sababu wanakuwa bado wanasema hajakomaa. Kwa hiyo mimi nadhani naungana na wadau mbalimbali katika kutaka kubadilishwa huu mswada, mtoto aolewe kuanzia miaka 18 akiwa mtu mzima.
Sawa. Basi tutapata mwafaka.
Asante sana. Basi kwa undani wa taarifa hiyo mtazamaji utaenda kuangalia katika gazeti Nipashe ukurasa wa pili.
Yes, of course.
Tukilipa kisogo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, tutazame gazeti Uhuru ukweli daima, ambapo habari kuu iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni maaskofu wakoshwa ujenzi wa bomba la mafuta, waeleza imani yao mradi utakavyotekelezwa kwa kuzingatia usalama wa nchi, mazingira na Watanzania wenyewe. Washauri wananchi kuhakikisha wanachangamkia zaidi fursa, wasikae kusubiri kulipwa fidia peke yake. Leila, fursa hizo.
Unajua hili ni bomba ambalo litatoka ni la Afrika Mashariki ambalo litatoka Uganda, litapita Tanga, litaingia Tanzania. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna fursa nyingi kwanza za ajira na kadhalika. Kwa hivyo watu badala ya kuwaza kwamba sasa hivi nitabomolewa nyumba, bomba litapita, nipate fidia, basi wao wawaze swala la fursa zitakazopatikana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Nipate fidia, Kabisa. Na fursa nadhani wajasiriamali wale wanawake mama ntilie, vijana watapata ajira za hapa na pale, lakini pia madereva, ni fursa hizo ambazo tayari serikali imeshafungua mlango wa fursa zaidi.
Watu wauza chakula.
Habari picha katika gazeti Uhuru ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akijumuika na viongozi wengine kupata futari iliyoandaliwa na wazee wa CCM katika ukumbi wa ofisi kuu ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Mohamed Dimwa huyo, na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah.
Kama hivyo unavyoona mtazamaji, habari picha inaonyesha Mheshimiwa Rais akiwa anapakua futari hapa.
Maakuli hayo.
Na ukitaka kujua zaidi basi utapata nakala yako ya gazeti la Uhuru ukweli daima.
Hii ni meza ya magazeti.
Naam, asante sana Victor Fodi pamoja na Leila ametupitisha huko, lakini sasa ni zamu yetu sisi kwa upande wa magazeti ya michezo. Ninaye ndugu yangu Abduli Mkenge na hapa tuna magazeti mawili hapa, Mwanasport pamoja na Champion. Mkenge, nimeona taarifa anasema Nabi aitisha kikao kizito hii baada ya kupoteza mchezo hii.
Swala kikao David inakuwa ni kupoteza ama hata mkiwa mmeshinda, kwa sababu ni lazima vitu kama hivi huwa vinakuwepo David. Mimi nitakwambia hata Simba watakuwa wameitishana kikao, labda kwa nini tumeshinda. Kinachokuwepo watu wanaona labda hiyo story ni kubwa, ni kutokana na Yanga amepoteza, labda kimenuka huko kwenye kikao chao. Labda Nabi amemwambia Mayele umetufungisha, labda unajua hizo.
Lakini hivyo ni vikao vya kawaida ambavyo timu inakaa, ni kama ambavyo wakishinda wanakaa na kama ambavyo pia wakifungwa huwa wanakaa.
Mbona imekuwa mapema sana? Yaani kikao ghafla tu kikao.
Baada ya mechi wachezaji walipewa ruhusa kuondoka kurudi majumbani. Jana ndo wamerudi. Na unajua kesho wanasafiri wenzao Nigeria kwenda kucheza dhidi ya Rivers. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna yoyote, ilikuwa lazima Nabi aonane na wachezaji wake, labda wadiscuss tulifeli wapi.
Ndio.
Kila mmoja anaweza kanyosha mkono pale, unajua bwana kocha, labda kutokumwanzisha labda Ibrahim Bacca ndio alikuwa kuna shida hii, mwingine kainua mkono, labda kutokumwanzisha Mudathiri haya kulikuwa na shida hii, ileta shida hii. Mwingine anaweza kusema mwalimu, labda mimi nilikuwa naonelea tungepanga timu tuliyocheza na TP Mazembe hapa ngepata ushindi wa goli 3-1. Ili kuna vitu vya namna hiyo.
Sawa, kwa picha hapa anaonekana Robertinho kama anashangaa, alafu anasema Simba mpya hii raha, yani inaonekana kama kocha ameshaipatia Simba na Yanga ni kama unyonge utakuja hivi, inaonekana hivyo yani ama
Of course katika sura ya picha unaweza kukiona hicho unachokisema, lakini huwa haiko hivyo. Ujue David, asikwambie mtu mkisha kuwa mmeshinda, Yanga kapoteza dhidi ya Simba, kikawaida tu unaambiwa hata hapo unapokuwa unatangaza mpira, mtangazaji unakuwa shabiki wa timu inayoshinda.
ndio. Kweli.
Na wewe unajua David, ama wanasema kama kuna kitu kigumu kwa mtangazaji kutangaza mechi ambayo haina mabao.
Kweli kabisa.
Unajua. Kwa hiyo unachokiona hapa ni kama Simba sasa hivi ndio wanazipamba kurasa nyingi, kwa sababu sio Mwanaspoti peke yake, wanasema championi.
Ndio.
Picha nyingi za Simba, Yanga wanatokea lakini kwa mbali kidogo.
Kwa mbali zimefifia.
Kwa boss kamua Simba mpya inaleta raha, waja na mkakati mzito kuweka heshima Afrika.
Ndio.
Unaweza ukaona kipindi hiki utasikia vitu vingi sana, kwa sababu Simba ameenda kumfunga Yanga juzi.
Ndio.
Kwa upande wa Simba utasikia story ambazo za kufurahisha, lakini kwa upande wa Yanga ndio hiyo utashtuka, muona Nabi aitisha kikao kizito, mastaa waanza kazi kuivaa Rivers United.
Naam, hilo ni gazeti la Mwanasport. Sasa tunaangazia gazeti la Champion. Anasema Mayele afunguka mazito, beki la kazi la shusha presha Yanga. Simba Sports Club tunaivua ubingwa Wydad Casablanca. Itawezekana Mkenge kuivua ubingwa Wydad?
Katika mpira neno haiwezekani halipo, ila kwa neno ngumu. Na hii ni jana Simba kwenye mkutano wao waandishi wa habari pale ambao tulienda, wewe pia ulikuwepo. Alikuwa ni Ahmed Ally, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Akawa anakumbushia huko nyuma kwamba Simba tuliwahi kuwavua ubingwa Zamalek.
Na ni kweli.
Na ni kweli 2003 tuliona Simba anashinda goli moja hapa na kwenda Simba anapoteza goli moja, lakini katika hatua ya mikwaju ya penati Simba aliweza kusonga mbele. Na achana hiyo, Mayele afunguka mazito ni baada ya kupoteza.
Ndio.
Unajua mwandishi amemtafuta Mayele na Mayele amezungumzia sijui manunguniko au masononeko yake kwamba walijipanga kwenda kushinda mechi hii ili kwanza wanasema kuna faida ya kumfunga mtani. Utafunga mtani gap ya pointi inakuwa 8 na zile tatu mkipata na 11. Kwa hiyo mnakuwa mko pale juu mkiwa fresh.
Ndio.
Na hii beki la kazi huyu ni kapteni ambaye tunaona katika ukurasa wake ameisha pressure.
Nashusha pressure.
Mwamnyeto ameelezea situation ilivyo kwamba imewaumiza na mashabiki hawapaswi labda kujisikia vibaya, lakini mwisho akasema daima mbele nyuma mwiko, na kuongezea kwamba ikiwezekana watawaombea Simba wafuzu kwenye mchezo wa finali ya Azam Sports Federation, na wao watapambana kuwafunga Singida Big Stars ili wakutane katika finali Tanga pale Mkwakwani.
Ndio. Ndio. Lakini pale anasema ndugu wa Mayele wampa dili Fei, ndugu wa Mayele.
Ni Wakongomani hao.
Ndio.
Ya, Wakongomani ambao wamekuja. Unajua sasa hivi Faisal ndo kama una ambavyo unaona ama unasikia. Kwa hiyo unaweza ukasikia vitu vingi, utasoma vitu vingi tofauti tofauti.
Ni kweli.
Wakongomani wamekuja wamemletea biashara Faisal. Kwa Wakongomani plus Mayele naye Mkongomani, kwa ndo maana mwandishi akapiga hiyo linki. Ndugu wa Mayele wampa dili Feitoto.
Fei Toto.
Yeah.
Basi mpaka kufika hapo Kwenye kugusagusa tu katika magazeti yetu, na tukumbuke leo tulikuwa na gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Mimi sina la ziada, ningependa kukusomea kingine. Anasema Robertinho ataja alipowashika Yanga Sports. Kwa hiyo wewe mtazamaji unao nafasi ya kutafuta gazeti lako ili uweze kusoma kwa undani zaidi, ujue nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Champion, lakini kile kimeandikwa kwenye gazeti la Mwanasport. Mpaka hapo niwashukuru sana wale wote ambao mlikuwa mkitutazama.
Umepata package iliyojitosheleza ya uchambuzi wa magazeti. Nikukumbushe tulikuwa naye Abdul Mkeyenge, Ngumi Jiwe na David Felician, hawa ambao walikupitisha kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini tulikuwa na director Mlindo ambaye amehakikisha unatupata katika picha bora na angavu. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nilikuwa na Leila. Leila, tuage watazamaji.
Yes. Mimi napenda kuwakumbusha watazamaji wa Manara TV kwamba sehemu yoyote ulipo, utakaposhuhudia au kupatwa na jambo lolote la kikatili, basi tafadhali usisite kupiga namba za simu
116. Utapata ufumbuzi moja kwa moja.
Yes.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.